Karibu sana popote pale ulipo ukiwa unaungana nasi sasa kwa masafa moja kwa moja, ukiwa unahakikisha kwamba ni moja kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa unazipokea taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao hii leo wanakipiga dhidi ya Kagera Sugar. Kwanza ni dakika chache zijazo kutoka hivi sasa ambako watakuwa dimbani kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la FA wakiwa wanakipiga na Kagera Sugar. Hii ni kwenye kombe la FA. Ile iliyopita ilikuwa ni kwenye kombe la VPL. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanacho kikosi chao ambacho kinaanza dhidi ya Kagera Sugar. Golini ameanza kama kawaida Aishi Salum Manula, lakini namba 2 kwa maana ya beki namba 2 ni Shomari Kapombe, lakini mwingine namba 3 kwa maana upande wa kushoto kama kawaida Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akiwa kapteni msaidizi na ndiye aliyevaa kitambaa. Katika eneo la katikati anarejea Onyango, Joash Ocheng Onyango, lakini pia Pascal Seji wao, ukuta ambao umeaminika kwa siku za hivi karibuni na kocha Didi Gomez pamoja na benchi lake zima la ufundi. Lakini pia katika eneo la katikati amerejea Tadeo Lwanga ambaye alikuwa kwenye matatizo ya kifamilia. Tadeo alikuwa kwenye matatizo ya familia kuweza kumpumzisha mahala pema dada yake ambaye alifariki nchini Uganda. Lakini Clatous Chama mwamba wa Lusaka naye kama kawaida ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwepo kwenye kikosi cha Simba cha kwanza kwa mara zote. Lakini Jonas Gerard Mkude amerejea kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu akisaidiwa na Nyoni Mzamiru na mara kadhaa pia tukishuhudia akifanya majukumu hayo, na sasa atacheza katika eneo la katikati la ukabaji pamoja na Tadeo Lwanga engineer mwenyewe. Lakini Meddie Kagere MK14 ameanza katika eneo la ushambuliaji kwa maana kama striker, lakini Rally Bwalya magician left footer naye ameanza kwenye mchezo huu pamoja na Louis Miquissone. Lakini wachezaji wa akiba ni Beno David Kakolanya, ameanza pia kwenye bench, Kameta Duchu, Nyoni Mzamiru, Mugalu, Boko pamoja na Morrison. Kwa hiyo Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Joash Onyango Cheng, Pascal Seji Wawa, Tadeo Lwanga Engineer, Chama Clatous Triple C mzee wa Locomotive, lakini pia Jonas Gerard Mkude, Meddie Kagere MK14, Rally Bwalya Magician Left Footer, Louis Miquissone Konde Boy. Lakini wachezaji wa akiba ni Beno David Kakolanya, David Kameta Duchu, Erasto Edi Nyoni, Mzamiru Yassin, Chris Kope Mutshimba Mugalu, John Raphael Boko pamoja na Bernard Morrison. Kikosi cha Simba hicho. Kagera Sugar wenyewe kwa kiasi kikubwa wanaingia kwenye mchezo huu wakifahamu fika kabisa mchezo wa ligi kuu pale Kaitaba waliweza kupoteza mchezo wao huo, na hivyo naamini wako tayari sasa kuweza kushuhudia ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya kwenye mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki katika maeneo tofauti tofauti. Wamekuwa wakianza na kipao Mwita Ngereza, Luhende David Sonso, lakini pia wamekuwa wakianza na Kapama, Swamadu, Mhilu Yusuf, Ufudu na Ngudo pamoja na Kibire pamoja na Mwalianzi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakianza sana kwenye kikosi chao, na hii leo natazamia pia kuwa miongoni mwa michezo ambao kwa kiasi kikubwa unaweza kuwa na vuta ni kuvute kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanafahamu fika kwamba Kagera Sugar hawapo kwenye hali nzuri kwenye VPL, na hivyo wanataka kujitetea kupitia kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, na hivyo pia Simba wako tayari kuweza kutetea kwa sababu hao ndio mabingwa watetezi kwenye kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Mara ya mwisho manake walitoa kombe hili wakiwa wamewachabanga Namungo, nakumbuka goli 2-0 kunako uwanja wa Nelson Mandela pale Sumbawanga mwaka jana tu, ilikuwa ni Agosti. Kwa hiyo wanayo nafasi nyingine tena kuhakikisha kwamba wanatetea kwenye VPL, wako vizuri. Sasa huko kwenye Azam Sports Federation Cup na kwenyewe wanataka kuona wanafanya kitu gani ambacho kinaweza leta mvuto wa aina yake ama mvuto wa tofauti kwenye pambano hili ambalo linaweza kuwa miongoni mwa mapambano ambayo kwa kiasi kikubwa pia linakuwa na taswira ya tofauti kwa sababu ya namna ambavyo timu zote mbili zinakutana, vikosi vyote viwili. Simba amekuwa na wakati mzuri na mwendelezo mzuri sana kwenye michezo yake ya siku za hivi karibuni, na hivyo pia anatazamiwa kuendelea kufanya hivyo. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja taarifa hizi zinakufikia popote pale ulipo. Mara baada ya mchezo pia nitakuwa hapa kuweza kukujuza mengine ya kimichezo ambayo yatakuwa yamechukua nafasi kwenye mchezo husika, na mchezo unaanza saa 1 kamili za usiku.